Unaweza kuona ni rahisi, lakini haikuwa rahisi kupata goli. Zipo timu kibao zimefungwa na hazijawahi kupata hata goli mbele ya Yanga. Tunaheshimu, ni timu kubwa. Napokea matokeo, next time tutajirekebisha.
Kufungwa na mabao mengi hivi kuelekea mchezo unaofuata, pengine wachezaji kuna namna inawakatisha tamaa.
Ni mbaya zaidi. Hasa tunaenda kucheza mechi na JKT, mtu ambaye kaweza kupata point mbele ya Yanga, na mwisho wa siku sisi tunakuwa tumepoteza. Naamini anakuwa na confidence kuliko sisi, lakini sisi tunaamini kwa JKT head to head yetu sio mbaya sisi na yeye. Kwa sisi tunaamini na sisi ni wenyeji. Kwa kama sisi ni wenyeji tunaona tutapata matokeo yetu. Cha msingi tunahitaji tu cool down, tupumzike, tujue kabisa tuna kazi ngumu mbele.
Mnapokutana timu kubwa, shoot on target inakuwa ngumu sana kupata. Pengine mwalimu anazungumza nini pindi mnapopata matokeo kama
Kiukweli mnapokuwa unaweza ukapoteza, lakini nategemea umepoteza kwa goli ngapi. Unapopoteza kwa goli nyingi, kidogo inakuwa tension yake ni kubwa, kwa sababu ni matokeo ambayo hakuna naye atarajia. Japo wanasema 75% watu wataweza wakaipa Yanga, 30% wakaipa KMC. Lakini mara nyingi watu hutoa matokeo baada ya mechi kama hivi, ndio kila mtu atakwambia KMC walikuwa wabovu, walikuwa hivi, kila mtu atatoa sababu zake, na Yanga walikuwa wazuri hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku sio matokeo mazuri. Yaani kwa mchezaji binafsi haiwezi kuwa matokeo mazuri. Ila shatokea, sisi hatuwezi kuwa wa kwanza kwenye maisha ya mpira. Tunasema yametokea, next time itawezekana.
duru la pili hili? Ligi inaonekana bado ni ngumu, pengine KMC kujihakikishia mnajiweka sehemu salama. Unazungumza nini na mashabiki?
Kiukweli ligi ni ngumu. Na ukiangalia hapa kutoka ligi kusimama hadi sasa pamekuwa na matokeo ya kustaajabisha. Leo Yanga kaja kapata, lakini mechi iliyopita alitoa suluhu. JKT kaenda kufungwa na Singida ambaye sisi tulimfunga. Umeona matokeo yamekuwa haeleweki. Kwa hiyo tunaamini siku na mechi ambayo inakuja mbele sisi tunahitaji kupata point, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna kitu kingine chochote zaidi ya point. Usiangalie umefungwa magoli mangapi, magoli yatakuja kuamua ni baadaye, lakini pointi zinaamua haraka. Usiangalie mwenzako anacheza mechi zake. Sasa hivi kila mmoja anacheza mechi zake. Unamuona waliokuwa wanamdharau Ken Gold, tumerudi akachukua pointi 4 sasa. Umeona ligi inavyo yani leo tutaanza kumzania, mwisho wa siku tutaanza kumpigia hesabu Ken Gold atatufikia. Wewe shinda mechi zako. Matokeo ya wengine wewe aache kama yalivyo. Leo umeona Prison kapoteza nyumbani, na kibaya zaidi ugumu wa ligi umesababisha mtu hana nyumbani wala ugenini. Kwa hiyo hata sisi tunakuja kucheza nyumbani, lakini hatuendi na matokeo uwanjani. Tunatamani mashabiki wetu waweze kujaa kama wanavyojaa kwa Simba na Yanga, lakini lipo nje ya uwezo wetu. Sisi tunatamani wajae vile. Unajua wale fans wanaokuwepo ni mchezaji wa 12. Mimi naamini hata Yanga angekuwa anacheza kavu kavu kama sisi pia angekuwa na changamoto. Lakini ndio ligi, ndio timu ishakuwa ni kubwa, lazima itakuwa na fans wengi. Lakini tunaenda na tahadhari kubwa, kwa sababu matokeo mtu sasa hivi anakuja kucheza anatafuta kupata pointi sehemu yoyote. Haijalishi atapata za namna gani, lakini mimi advantage nayoiona aliyoko chini asikufunge. Wajua baki kwa juu, ile usikubali kufungwa na aliyokuwa chini.
Kufunga juu poa.
Akufunga juu kidogo unasema alikuwa juu yangu, ila kufunga chini kakuvuta chini.
Kufunga kwa Ken Gold.
Bwana nitasikitika kwa sababu ndaona kama amenisogelea pakubwa. Kwa hiyo sitamani tupoteze mchezo unaofuata, lakini sisi ni matumaini yetu kwamba tunaenda kujiuliza kwenye huo mchezo. Lakini kitu kingine kinakuwa kinasababisha hali inakuwa mbaya, ligi kama mnavyoiona, mechi zimekuwa karibu, fatigue inakuwa kubwa, na hususi viwanja vyetu ndio hivi hivi. Haiwezi kuwa sababu, kwa sababu kila mmoja anacheza kwenye hivyo viwanja, lakini inatesa, time inakuwa recovery ni chache, lakini hatuna jinsi, kwa sababu siwezi kutoa ndo sababu, ila kimpira inakuwa ina shida, ila ndio ligi yetu, ratiba iko hivyo, inabidi tuifuate.
Sasa shukrani sana.
Na asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.